Serikali imeamriwa na mahakama kufanya mabadiliko ya sheria ya ndoa hususani kifungu cha 13 na kifungu cha 17. Nalisema hili ili kuweka mjadala wetu vizuri kwamba swala la mabadiliko ya sheria ya ndoa ambayo tunakwenda kulijadili leo, tumelijadili muda mrefu sana, lakini tunajadili pia leo, linatokana na amri ya Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Katika muundo wa mahakama, Mahakama ya Rufani ni mahakama ya juu kuliko mahakama yote hapa Tanzania. Ukifika pale kwa muundo wa mahakama zetu hapa nchini, una sehemu nyingine ya kwenda. Shauri hili lilianzia Mahakama Kuu, serikali ikashindwa hiyo kesi, tukakata rufaa kwenda mahakama ya rufaa, tukashindwa kule mahakama ya rufaa, na mahakama ilitupa miezi 12 kuweza kurekebisha sheria hiyo. Miezi 12 kuanzia tarehe 4 Oktoba mwaka 2019, siku ambayo hukumu hiyo ilitolewa. Ukipiga hesabu mpaka leo ni zaidi ya miezi 12. Mwaka jana, mwaka 2021, tarehe 5 Februari, serikali iliwasilisha muswada bungeni. Jana katika kuchangia, watu wengi, waheshimiwa wabunge, walikuwa wanasema mswada huo haujawahi kuletwa, lakini takwimu ni kwamba mswada uliletwa. Kiutaratibu, mswada wa mabadiliko kama haya madogo yanapitia kwenye sheria ya mabadiliko mbalimbali au miscellaneous amendment. Kamati ya baraza la mawaziri ilikaa, ikajadili, ikachapishwa kwenye gazeti la serikali na ikawasilishwa bungeni. Na bunge sasa ndio likatoa maelekezo kwamba mwaka 1969, kwa kuwa sheria hii ilitanguliwa na white paper, kamati ambayo iliongozwa na Jaji Spray, ni lazima serikali ikachukue maoni zaidi. Sisi serikali tumetekeleza maelekezo yale, tumeenda kuchukua maoni zaidi, tumekamilisha mchakato huo, na ndio maana leo tuko hapa. Kwa hiyo mambo ya msingi hapa kusisitiza kwamba swala hili chimbuko lake si serikali, chimbuko lake ni mahakama, muhimili wa mahakama umeshatoa amri hiyo. Sasa sisi serikali ndio tuliopewa amri hiyo toka 2019 na tumeshaipeleka bungeni na bunge wakasema tuchukue maoni zaidi, na tuko hapa kwa ajili ya kujadili maoni hayo. Na nasema hii kwa sababu kuna asasi moja ya kiraia imekwenda kuishtaki tena serikali kwamba baada ya serikali kufanya mabadiliko yenyewe inakwenda kuchukua maoni. Serikali haitungi sheria wala serikali haibadilishi sheria. Mwenye mamlaka ya kutunga na kubadilisha sheria ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi serikali tulipeleka bungeni, wenye mamlaka wamesema hapana, mkachukue maoni zaidi. Sasa asasi moja ya kiraia inakwenda kuishtaki serikali. Mimi naamini wangeishtaki bunge kwa sababu ndio waliotoa maelekezo yale. Sasa hili nalisema ili ndugu zetu wa asasi za kiraia tuwe tunaelewa jambo hili na tuwe tunaelewa hatua na juhudi ambazo serikali inazifanya. Bunge kwa busara yake ilisema tukachukue maoni zaidi, kwa sababu sheria hii ni nyeti, sheria hii ni muhimu sana, sheria hii inagusa makundi mbalimbali katika jamii yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo maelekezo ya bunge yale yalikuwa ni maelekezo sahihi, wala sio maelekezo ya kubeza na wala sio maelekezo ya kupinga. Ndio maana sisi kama serikali tumeyatekeleza Na leo tuko hapa mbele ya wadau wote, lakini muhimu zaidi waheshimiwa wenye viti watatu wa kamati za kudumu za Bunge, lakini katibu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, chama chenye wabunge wengi kule bungeni, lakini na waheshimiwa wabunge kwa wingi wenu mko hapa ili kuwaonyesha kwamba maelekezo tuliyopewa na Bunge tumeyatekeleza. Lakini ndugu washiriki, hii ni fursa pia kwa waheshimiwa wabunge kuweza kusikia toka kwa wadau mbalimbali. Maana kule bungeni mnatusikia sisi tu. Sasa leo wadau mbalimbali watakuja hapa muweze kuwasikia, ikibidi muweze kuwauliza maswali, watoe ufafanuzi zaidi, ili siku za mbele katika mchakato huu tuweze kusonga mbele kwa kasi zaidi.
Ambalo limekuwa likiulizwa sana katika bunge letu ni swali hili la lini, tena limekuwa likirudiwa, lini serikali italeta marekebisho ya sheria. Mheshimiwa Waziri, wewe ni shahidi pia na Watanzania ni mashahidi. Hata siku ya jana ilibidi waheshimiwa wabunge wawahishe shughuli kwenye wizara ambayo ni tofauti. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii alipokuwa anajibu maswali yake, waheshimiwa wabunge hawakuhangaika tena na hayo maswali, wakatutundika tena swali hili, wakawahisha shughuli. Lakini na wengine pia hawakunotice kwamba kulikuwa na swali kama hilo limeulizwa na Mheshimiwa mbunge mwenzetu Mheshimiwa Justina Rahi, na tukalazimika kujibu. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru, uliokoa jahazi, ilibidi ujibu maswali kwenye wizara nyingine kwa sababu kinachoulizwa kinahusu wizara yetu. Lakini hata tulipojibu tena swali ambalo limeulizwa la lini, maswali yaliendelea kuwa mengi. Ni dhahiri kwamba wawakilishi wa wananchi na Watanzania wanahitaji kujua ni lini sheria hii itarekebishwa baada ya mahakama kutoa maamuzi hayo. Na tuwashukuru waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wenyeviti, tuwashukuru, mmekuja kushuhudia kwamba tulichokuwa tunaahidi katika bunge sio jambo la uongo. Tumekuwa tukiendelea na michakato, na mnafahamu sheria ni mchakato, kwamba jambo hili lifike hitimisho, lakini waheshimiwa wabunge sasa wafanye maamuzi. Mheshimiwa Waziri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupa nafasi hii, na waheshimiwa wabunge watashuhudia jinsi ambavyo wizara imekuwa ikishirikisha wadau na wananchi kwa ujumla wao, lakini viongozi wetu wa dini na kimila, ili tuwe na maoni ya pamoja. Ndugu zangu, lengo letu ni kuwashirikisha Watanzania ili Watanzania wote waone kwamba wao ni sehemu ya mabadiliko ya sheria hii. Haijalishi wao una wazo gani, lakini tukiwashirikisha tunakuwa tuko salama zaidi. Kwetu sisi imekuwa ni faraja na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi hivi sasa wizara imeshakusanya maoni kutoka katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania bara ambayo inawasilisha Watanzania ambao wameshiriki katika mchakato huu. Vile vile tumeweza kupata maoni kutoka kwa wataalamu wa afya, wanafunzi katika ngazi ya sekondari, viongozi wa dini na mila, watu mashuhuri, watu wenye mahitaji maalum, wafanyabiashara ndogo ndogo au makundi maalum ambao ni wamachinga na mamalishe, wasafirishaji, bodaboda, viongozi wa kisiasa, wazee na vijana kuhusu umri wa mtoto wa kiume kuoa au mtoto wa kike kuolewa. Na niseme tumepata maoni mengi, tumepata ushirikiano mkubwa wa kuweza kutekeleza jukumu hili ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wote mliohudhuria hapa, kila mmoja wetu ana umuhimu wake mkubwa katika kuhakikisha marekebisho ya sheria yetu ya ndoa ya mwaka 1971 yanafanyika ili tupate sheria imara zaidi yenye kuheshimu misingi ya haki za binadamu na usawa mbele ya sheria. Kwenye kongamano hili la leo wamehudhuria watu mbalimbali. Tumesikia utambulisho hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia tumepata uwakilishi kutoka kwa wabunge, baadhi ya wawakilishi wa makatibu wakuu kutoka wizara mbalimbali, wakuu wa idara na taasisi za serikali, viongozi wa dini na wa kimila, wadau wa maendeleo pamoja na wadau wote. Lengo tunaamini kwamba kila mmoja kwa namna moja au nyingine wana mchango wenye tija, mchango kwa ajili ya kufanikisha swala hili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha tumefanikiwa kualika pia watoa mada katika kongamano hili kama walivyotambulishwa na kaimu mkurugenzi wa huduma za sheria kwa umma, ambao watatueleza historia ya sheria ya ndoa nchini. Wengine pia watafanya uchambuzi wa hukumu ya mahakama kwenye shauri la Rebecca Z. Gyumi dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, pia mahusiano ya sheria ya ndoa na sheria nyingine za nchi. Haya yote ni katika kuhakikisha pamoja na kutoa kwetu maoni, lakini tupate pia ufahamu kwa upana wake kuhusiana na sheria ya ndoa, mchakato wa marekebisho ya sheria na maelekezo ya mahakama katika kuendea marekebisho husika. Kwa hiyo tunaomba wote kwa pamoja tuwe huru katika kuchangia na kutoa maoni yetu ili yaweze kutusaidia tunapoendelea na hatua zingine kwa ajili ya marekebisho ya sheria yetu ya ndoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi tunalolifanya leo sio jipya bali ni mwendelezo wa kutoa elimu pana ambao ni wajibu wa serikali siku zote kutoa elimu na kufanya ushirikishwaji mpana ili kuweza kufanya maamuzi mbalimbali.